Yes, viunga vya Highland Estate leo hii tayari kumenoga, kumependeza kama unavyoweza kuona, na rangi ni moja tu, kijani kijani ikiwa na nakshi za njano, na tuko na wenye nchi yao, tuko na wenye timu yao, tuko na mmoja kati ya wafanyabiashara maarufu Mama Amina, Amina Yanga.
Amina Yanga.
Jamani, uhali gani bibie?
Mimi ndio Amina Yanga. Hali yangu ni salama kabisa, sijui wewe.
Kwema?
Kwema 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 ndugu yangu kwema.
Naona mapema kabisa tayari mshakiwasha hapa kunako viunga vya Highland.
Kawaida yetu hatujaipoa, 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 hatujaipoa.
Ni nini hiki? Ni nini hiki? Yes, bendera ya wananchi mbona kama imegeuzwa hivi?
Hatujaipoa, hatujaipoa, hatujaipoa.
Ikae sawa hiyo, ikae sawa sawia. Yes, Mama Amina, wanaokutazama waeleze unatamba kutokea wapi?
Hatujaipoa, hatujaipoa.
Chama la wana.
I say mimi kwa jina naitwa Amina Yanga, natokea Mbeya Soweto, niko tawi la Soweto Mbeya, mfanyabiashara mkubwa wa jezi, pia ni mfanyabiashara wa vinywaji popote ulipo nami nipo. Ukifika maeneo yangu kama unavyoona, store yangu ilivyo, niko furu shangwe mwanzo mwisho.
Waonyeshe, waonyeshe, waonyeshe.
Mziki CD 800 toka jana niko hapa.
Ehe.
Ukiingia kwenye misosi ndio usiseme vipaja vinini vinini.
Ndio.
Mazakazaka kama yote.
Ndio.
Marojorojo yanapatikana hapa.
Ehe. Bwana anakwambia sio tu biashara, yes, sio tu mfanyabiashara, ni mfanyabiashara mkubwa. Yes, leo hii unaenda kuisupport timu yako.
Sana sana.
Chuma ngapi unaziona leo?
Hii inaeleweka, goli zetu ni tatu. Hao vijana wetu hatuwezi kuwapiga goli nyingi. Hata kuwachosha washabiki hatupendi. Ni tatu tu.
Na kijana wenu Fiston Kalala Mayele tangu azichungulie goli tatu amekuwa na mwendelezo wa goli zaidi ya moja, mbili, mbili. Leo hii unaziona ngapi kwenye hizo tatu?
Zinaonekana kwenye hizo tatu leo anachukua moja. Moja tu.
Moja inatosha.
Kwenye hizo tatu anachukua moja. Bwana, bwana.
Ila mmekuja mkoani bila kipenzi chenu, yaani Yanga imekuja Mbeya bila kipenzi chenu, wana Yanga Feisal Salum Fei Toto, Toto ya Zenji, Toto ya Pemba. Hii imewapunguzia chochote wananchi?
Hapana, haijatupunguzia. Sisi vijana wetu wote tunawaamini. Huwa tutegemei kijana mmoja. Kwa sababu vijana wetu wote mazoezi wanakula sehemu moja, baba yao mmoja, mama yao mmoja. Kwa hiyo hakuna shida akijaribika kitu.
Ndio. Hakuna shida.
Walioko watatufanyia mambo yaliyo mema.
Sio kama makolo sisi.
Si hatutegemei timu moja.
Au makolo ni kina nani?
Sisi sio kama makolo ambao wanategemea kama mtu mmoja akiumia basi kila kitu kimeisha.
Wako upande wa pili.
Sisi tuna watu.
Na huyu na hapo ni mpaka aumie nani?
Blaza, nikwambie sisi tuna watu.
Mpaka umie Chama wao wana magoli.
Unajua Kanuta akikosekana ni wanafungwa kama kawaida.
Mpaka umie Chama wao ndio wana magoli. Si ukipiga tatu, pointi zetu tatu, magoli matatu. Ndio kauli mbiu ya leo. Goli tatu, pointi
Leo hii
Point tatu.
tatu. Habari imeisha.
sasa, Mama Ami, unatokea Mbeya na timu ya nyumbani hapa ni IHEFU.
Hey.
Kwa nini uisapoti IHEFU kama uzalendo?
Jamani. Haijalishi.
Ndio.
Yupo anajua leo ni baba kaja.
Ndio.
Lakini blaza,
Tusabuliana akicheza na watu wengine tutakuwa pamoja, lakini kwa leo atanisamee.
Leo hakusamehe.
Leo anisamee. F ni mdogo wangu lakini
labda nikwambie kitu kimoja.
Ndio.
Huyu dogo ametukosea.
Ndio.
Si tujua hii mechi analeta Mbeya. Pale tungemwombea hata sare. Lakini kwa sababu ametusumbua na sisi tumelipa viingilio na nauli nini, tunampiga hapa kwao.
na vumbi.
Umeona tulivyochanga kwanza?
Bwana, kwanza Mbarali huku mbali.
Umeona? Najua kali kweli kweli. Kule kwetu unajua kule ni paradiso kule. Kule kuna baridi kama lote.
Kwa hiyo kumbe ameyatibua mwenyewe.
Ameatibua mwenyewe. Mimi simuombei yani hata sare asitoe.
Amejichanganya. Amejichanganya, kwa hivyo amumuache.
Yani ameingia kwenye 18 zetu. Lazima aumie.
Bwana, wananchi anatamba hivyo, anakwambia ameingia kwenye 18, lazima aumie.
Lazima aumie.
Anaumiaje leo?
Anaumia goli tatu kama alivyosema mama mkubwa hapa.
Goli tatu.
Wewe umwamini Mama Amina? Huyu ndio kila kitu.
Kama
Simuona madikodiko haya. Sisi tunaishi kwa madikodiko hayo.
bwana, na hapa kuna kuku wa hatari, kuna kuku.
Yaani hapa tulipo tumeshashiba. Tumeshashiba.
Niambie.
Yaani tumeshiba, yaani tuko vizuri. Yaani fulu shangwe.
Wananchi mmeshiba, mnaenda kuimaliza shughuli yenu.
Tunaenda kuimaliza shule. Imeshaisha alafu nikwambie.
Mwaneno anaingia kambani mara ngapi leo?
Mayele. Mayele goli moja, Aziz Ki goli moja na Sure Boy goli moja.
Moja inatosha. Bwana, hapa tunaambiwa Mayele anaingia kambani goli moja, Aziz Ki goli moja na Sure Boy goli moja.
Kama kawaida. Sure Boy anaingia goli moja. Yeah.
Maliza na wananchi. Una kipi cha kueleza Mama Amina? Ongea na wananchi, unawaagaje?
Bwana, mimi naambia wananchi wakate tiketi kwa kasi sana, waingie uwanjani waweze kuisupport timu yao.
Kwanza wajitahidi, uwanja umejaa.
Pia waende wawe na kadi. Najua hawa wote wana kadi ya digitali kabisa. Kwa hiyo wananchi ni wazalendo, wanajua nchi yao, wanaendelea na movement kama unavyoona, watu wako shazi kama kawaida.
Tumeshiba tujashiba?
Tumeshiba jamani, misosi yote hayo.
Na bado misosi inaendelea.
Misosi inaendelea.
Kuku ni wengi sana hapa.
Misosi imetoka Mbeya.
Vinywaji vyote vipo.
Vinywaji kama
Vyote.
Bwana, kuku ni wa kutosha.
fresh nini?
Hatari.
Oh, matunda matunda kama kawa.
Bwana, anamaliza hivyo wananchi.
Tumemaliza hii.